Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Marioo pamoja na mpenzi wake Paula Kajala, ama pale Instagram anapotumia jina lake The Real Paula Kajala, wameshare picha hizi ambazo zinaonyesha ujauzito wa Paula, ambao tulikuwa tukihisi, wengi tulikuwa tukihisi kwamba yo, Paula anaweza kawa ni mjamzito, lakini zaidi ya miezi 6 kwenda 7 tulifichwa hichi kitu. Na uzuri ni kwamba Paula alikuwa ni mtu ambaye anaweza kujihandle, kuweza kuficha kabisa kuto kuonekana kama ni mjamzito, though kuna baadhi ya vitu tu ambavyo ulikuwa una guess kwamba huyo anayo, lakini officially wameweza kuposti hizi picha kuonyesha hii ni mimba kama sio ya miezi 8 kwenda 9, inawezekana hata ameshajifungua, we don't know. Lakini kwa confidence Marioo ameweza kuposti na kuaminisha watu kwamba tayari anatarajia kuweza kupata mtoto wake wa kwanza na mrembo The Real Paula Kajala, ambaye tulikuwa tukihisi labda bado ni binti anahitaji kufanya mambo mengi, hajatulia bado kusettle na mtu, lakini guess what, there is she. Sasa hivi anatarajiwa kuita mama. So Marioo ameposti picha ya kwanza hii hapa ambayo walikuwa wakisoma kama magazine fulani hivi, imeandika "Baby is on the way", akiwa anamaanisha kwamba mtoto yuko njiani, na hii inaona ni picha ya mtoto ambaye anaonekana yuko tumboni kwa mama. So hatujafahamu ni mtoto wa kike ama wa kiume, na amewachia hilo swali pia muweze kuguess kwamba atakuwa ni mtoto wa jinsia gani. So ameandika "Adding a new member to our squad soon inshallah. Proud of you Malikia." Akawa amemtag The Real Paula Kajala, Mungu akubariki wewe na familia yako, hakuna matata. Na kama unavyoona hapa pia Kajala mama mkwe ama bibi soon amekuja kuweka pia hapa mkwe, akawa ameweka makopa ya kutosha. Wasanii kibao wameshusha komenti zao, wengine hawakuamini, lakini wengi wamekuwa surprised kwamba wow, yo, okay, that's good. Hatuja hivyo. Lakini pia post nyingine hii hapa inaonyesha ambatano la picha la Paula na Marioo na mtoto wao yupo tumboni. So ameandika "It is a baby boy or a girl", akiwa amewachia maswali hapo. So mnyie ndo mtakuwa mna guess kwamba atakuwa ni mtoto wa jinsia gani. So unaweza ukaona hizi picha very amazing kuweza kuona Marioo alikuwa serious sana na Paula na wamefikia hatua hii hapa. By the way, niambie kwenye comment section wewe ulikuwa ukitegemea hichi kitu kinaenda kutokea ama kinaenda kuhappen, kwa sababu wengi walikuwa wakihisi kwamba labda tu ni kiki kwenye muziki nini na vitu kama hivyo hapo, lakini guess what? Paula ameshatoka kwenye ile side ya Slay Queen. Maslay Queen imebaki wenyewe, na nyie mtafute sehemu sasa ya kuweza kupoa. Yes, sasa hivi ataingia kwenye majukumu ya mama bwana. So na nyie mtafute sehemu ambayo itakuwa ni sahihi kwenu muweze kupoa. Mimi naitwa Lil CK, niambie kwenye comment section ulitegemea kumuona Paula akiwa serious kwenye mahusiano na msanii Marioo. By the way, nataka nikufahamishe pia sasa hivi maisha yako kiganjani kwako. Hautaki kuteseka kabisa kwenye hii dunia kwenye masuala ya kuagiza bidhaa, kwa sababu suluhisho ni sisi. Sio sasa hivi na mvua zinavyoonyesha hizi uanze kuhangaika ndugu yangu kuweza kwenda sokoni kufanya manunuzi. Kupitia simu yako unaweza ukafanya hivyo vyote easy. Cha kufanya wewe sasa hivi ni kuingia kwenye Play Store kama unatumia Android ama Apple Store kama unatumia iPhone na kusearch application ya Tunda Shopping App. Hii ni app ambayo inakusaidia wewe kuweza kuagiza bidhaa zote, zaidi ya bidhaa 1000 tunazo kwenye hiyo application. Na unachagua wewe unataka nini. Hata kama unataka microphone kama yangu utaipata humo. Ukitaka laptop, ukitaka dryer za kila kitu, everything, like hata nguo unazipata huko na bei ni affordable kabisa. Cha kushangaza ama cha kufurahisha ni kwamba uta order, utaletewa nyumbani ndipo utatoa pesa. So sasa hivi ingia kwenye Tunda Shopping App uweze kurahisisha maisha yako. Yes, unataka nini tena? Mimi ni Lil CK. Thank you for your time. Thank you for watching.